KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Diplomasia. Na naomba waandishi wa habari hapa tuwe makini sana. Msichomeke mambo yenu. Nataka nizungumzie maseneta wale, hasa maseneta wale viongozi wa kanda ndogo za mahusiano ya kimataifa, ambaye nataka nimzungumzie Senator Jeanne Shaheen na Senator Ted Cruz. Hapa nataka nizungumze mambo mawili ambayo ninyi waandishi wa habari mnatakiwa mnielewe. Tony Cruz sina shida naye, nitakuja kuzungumza kwa sababu yeye anatoka chama cha Republican. Lakini Senator Jane huyu ni kutoka Chama cha Mapinduzi, mimi nasema yeye anatokea chama cha Democratic. Na uhusiano kati ya Chama cha Mapinduzi na chama cha Democratic unajulikana. Vyama vyote ambavyo ni center left party ndio hii Democratic, ndio Chama cha Mapinduzi, lakini vyama vyote ambavyo ni center right party ndio chama cha Tony Cruz ambacho kinaongoza sasa hivi Ujerumani. Bahati nzuri kwa upande wa Uingereza muoni chokochoko kwa sababu kinachoongoza Uingereza ni Labour. Sasa hivi nacho ni hapa right left party, ni center left party Labour. Ingekuwa conservative naye tungesikia chokochoko. Kwa hiyo tunazisikia chokochoko Ujerumani, tunazisikia chokochoko Marekani kwa sababu ndani yake kuna vyama ambavyo vinaongoza nchi zao vya kutoka center right party. Na center right party ni vyama vyote ambavyo ndani ya Tanzania chama mojawapo ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au haini. Lakini center left party maana yake ni Democratic chama cha Obama plus CCM. Kwa hiyo mimi naomba ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na waandishi wa habari. Kwanza waandishi wetu wa habari tuelewe, wabunge wetu nimeona pale wanazungumza vitu vizuri sana, lakini nikiangalia zile hoja za Jeanne Shaheen ambazo amezizungumza kwenye bunge lile la Senate, zote ukiziangalia wanakuambia oh, ya kwanza Tanzania ilifunga mtandao wa kijamii, lakini hata wao nawaambia hata Irani wamefunga mtandao wa kijamii. Mnapoona kuna mitikisiko, tena sisi tumefunga mtandao siku moja, mbili, tatu, nne mpaka tano. Kwa hiyo hata Irani wamefunga. Mataifa yote yakifanya uchaguzi wanafunga mitandao ya kijamii kwa muda, wakimaliza uchaguzi mitandao inarudi. Lakini hoja ya pili wanasema oh, taifa wale waliopigwa risasi walishindwa kuruhusiwa kwenda mahospitalini, ambayo ni hoja ambazo sio kweli. Kwa hiyo ndio maana ukiziangalia hoja zao zote wanasema kwamba Tanzania imefungia makanisa sijui zaidi ya elfu ngapi. Tanzania imezuia dini za Kikristo zisifanye kazi, na ndiyo pointi yangu ambayo nataka hawa wenzetu wa Center Right Party wanatakiwa wajue kwamba wao walianzishwa kwenye taasisi yao ambayo ndio umbrella yao ambayo ni Global Alliance. Waandishi wa habari tuelewane, Global Alliance ambayo wanaisimamia wao inaitwa IDU, International Democratic Union, ambao wanachama wake wote wanakutana kwenye vikao, na ndio maana huwa anasema sijui kwa nini cha CCM huko haina umbrella hizi, kwa sababu tu vyama vyenye dola vimekaa muda mrefu dola, kwa hiyo vikajisahau visifanye. Unajua vyama vilivyokuwa na dola vyote ndio ni vyama vyote ambavyo ni center left party au left party au center party ambayo ni liberal, mfano wa CUF hapa nchini Tanzania. Left party ni mfano wa ACT Wazalendo hapa Tanzania. Center left party ni CCM hapa Tanzania. Right party wa liberali ni CUF. Lakini center right party baada ya Chadema kubadilisha kutoka kwenye rangi yao ya rangi ya blue bahari kwenda rangi nyingine nne walizoziweka pale, sijui ya nyekundu sijui nini, hizo rangi waliziweka ndio wakabadilisha, na ndio maana ukiangalia wao wamejiunga kwenye center right party kwenye IDU miaka ya 2000. Kwa hiyo wale jamaa wa IDU wao wana umbrella yao, hawaongozi sehemu nyingi sana. Waliongoza kipindi fulani Canada, ambayo ndio huyo rafiki mkubwa wa Lissu Joseph Stephen Harper, ambaye ndio mwenyekiti wa IDU duniani, mwenyekiti wa International Democratic Union. Sasa waandishi wakiona lile nembo linatisha tisha, wanafikiri kile ni taasisi ambazo zinakutana na watu wake wenyewe wenye maono sawa.
Yaani watu wote wanaofanya siasa za center right party, ambavyo hivyo vyama vilikuwa vina madaraka duniani, vilijikuta mwaka 1983 vinakutanika vyama viwili, chama cha Republican na chama cha Christian Democratic Union, CDU. Yaani chama chenyewe cha CDU cha Ujerumani. Naomba niwatajie sasa hivi, mnaweza mkasema hamuelewi, maana excuse hamuelewi, hata wa sasa hivi hamuelewi. Alikuwepo dada mmoja anaitwa Angela Merkel, ndiye alikuwa anakiongoza hicho chama. Huyo ndio maarufu wa sasa hivi ni unpopular chancellor. Kwa hiyo wale wakakaa mwaka 1983 wakaanzisha shirika la IDU na huku Afrika walianzisha inaitwa DUA, Democratic Union of Africa. Wakakaa wakasema tunataka hii dunia tuitawale kwenye center right party. Wao asilimia 98 wanadili na masuala ya Kikristo. Hiyo ndio ukweli, na ndio maana vyama vyote vya Kikristo viko IDU. Hiyo ndio ukweli. Chama kama liberali cha kafu hakiwezi kuingia mule ndani, hata kama wao ni waliberali vile vyama vimo mule ndani. Kwa hiyo wale jamaa wakakaa chini wakaanzisha mkakati wao. Sasa huu mkakati ndio unatusumbua, wabunge wetu wanatakiwa waelewe. Hawa watu wanakutana na chama cha Republican. Ukimwangalia Tony Cruz ni Republican kweli pase. Huyu bwana amewaimpeach na watu wa Democratic. Na ndo maana mimi chonde chonde dada yangu Rabia, chonde chonde dada yangu Rabia ambaye anaongoza idara ya mahusiano ya kimataifa, yani siasa, idara ya mahusiano ya kimataifa ya Chama cha Mapinduzi. Chonde chonde Rabia Abdalla, ninakuomba sasa hivi hawa mabwana tuwakabie juu. Kwenye upande wa dawati la siasa Rabia anafanya vizuri sana na nakupongeza. Dawati la mahusiano ya kimataifa ili tusimwachie Kombo. Waziri Kombo ni mwanadiplomasia mkubwa sana na amefanya kazi kubwa sana. Leo dunia nzima unaona inakuja hapa. Tumeona nchi nyingi zinakuja hapa. Si nchi gani zinakuja hapa, marais wao, mawaziri wakuu wanakuja kumtembelea Rais Samia. Ni kwa sababu ya diplomasia kubwa ambayo Dr. Samia ameifanya kupitia Waziri Kombo. Kwa Waziri Kombo ni mwanadiplomasia wa hali ya juu. Lakini Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye dola, ninaomba ile idara yake ya mahusiano ya kimataifa basi na yenyewe sasa ianze. Kwa mfano, wao wanatakiwa waseme leo, makamo mwenyekiti wa CCM anasema Tanzania bara hakuna taasisi ambayo imefungwa zaidi ya idara ya fedha, labda ndio inaweza kufungwa kwa sababu yeye ni fedha. Lakini idara ya mahusiano ya kimataifa, tokeni mseme Rabia, tokeni mseme, hata kama mnawaandikia barua kweli wale maseneta, kwa sababu ukiziangalia au waandishi wa habari hawana shida, watagoogle, watafanya AI, wataona zile nani za maseneta zote ni issue za kawaida tu. Labda kubwa ambalo naweza nikasema ni issue yetu na mahusiano ya China, labda hilo ndio naweza nikaliona kubwa, lakini haya mengine wanasema tumeenda eti serikali imeenda hospitalini imechukua majeruhi imewaficha serikali. Kweli serikali sijui, ukiangalia zile hoja zao Google mtaziona pale, si serikali imeenda imepiga watu, sijui imefanya nini, imefungia makanisa, vitu kama hivyo. Nawaambieni hivi, kuna nchi gani ambayo hata Marekani juzi bomu lilipigwa tu White House, watu walitandikwa, Watu walipigwa.
Na watu walikufa.
Wenzetu wajanja tu wanawahi kuziba pale White House, lakini watu tumewaambia, serikali imewaambia 29 Oktoba ni uchaguzi mkuu, hakuna maandamano. Wewe unaenda unaandamana, ufanyweje? Utachapika tu. Kwa hiyo hawa maseneta Dada Rabia wanatakiwa sasa, pamoja mtawajibu pamoja kweli. Dada Rabia mnawajibu vizuri kwa maandishi. Tunajua CCM nafanya kazi kwa maandishi, tunajua Waziri Kombo amefanya kazi kwa sasa, zile hoja zinajibika zote, waandishi wa habari watagugu wataziangalia, lakini bado tunatakiwa hata tu Dada Rabia ofisi yako hata ilipe mimi kwa Kiingereza mniandikie yale ambayo mmejibu, afu tuzungumze na vyombo vya habari kwamba American Senator ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Tumechukua hatua hizi, tumeunda tume ya uchunguzi, tume ya uchunguzi imeshatoa taarifa, taarifa imeshatoka, sasa imeundwa tume jinai. Na nakwambia haya yote sasa unayaona yanatokea ni kwa sababu ya tume jinai. Ndio maana unaona kuna kero sasa hivi unaona mara kuna bunge la Ulaya inapiga kelele, lakini bunge la Ulaya anayeongea ni yule yule rafiki halisi, yule yule Joseph Steven hapa kutoka IDU na David McAllister ambaye ndio masuala ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya. Lakini Tony Cruz masuala ya mambo ya nje ya bunge na ni Senate ya Marekani, kamati ndogo.
Ndio wanazungumza hawa watu, Tony Cruz na Joseph Steven hapa na David McAllister wanakutana kwenye bunge, wanakutana kwenye kamati zao za IDU, wanazungumza mrengo wao, wanasema mambo yao IDU. Huku bunge la Ulaya ikimaliza na huku bunge la Amerika likimaliza la Senate, hawa watu wa Republican ambao wanaingia kwenye vikao vya IDU na hawa watu wa bunge la Ulaya wanaingia kwenye vikao, wanakutana, wanazungumza. Na mwakilishi wa Tanzania upande wa Chadema yupo, ni mtoto wa nje wa ndoa wa Mbowe yule.
Yupi?
Mumwangalie, mumwangalie Deo.
Anaitwa nani? Kwa mimi ugomvi siuwezi huo.
Anaitwa Deo Munishi, mtamgugo mtamuona mtoto wa nje yule. Sawa? Yeye ndiye anadili na masuala ya kimataifa, wanaita katibu, sasa hivi ni katibu wa organization wa masuala ya kimataifa. Na CCM sasa organization yake ya kimataifa ina siasa na masuala ya kimataifa. Sawa? Sasa mimi nilikuwa naomba dada yangu leo hata mimi wanipe tuseme, ujue hapa shida iko huku chini huku, sio wao wakubwa. Hao wakubwa mtawajibu, hawana shida.
Chini. Chini.
Ila huku chini watu unasikia Yona, umesikia bunge la Ulaya yule, unawajibu unamaliza. Umesikia Senate ya Marekani, unawajibu Tony Cruz ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mwishoni wanakuambia lakini kuna Jeanne Shaheen yumo mule ndani wa Democratic, naye unaamua kuwajibu kwa sababu wawaimpeach kama walivyoimpeach vijana wetu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kuzungumza na ndugu zangu waandishi wa habari, hii ripoti ya Senate ya Marekani iko clear kwenye vyombo vya habari, na ukisoma ripoti yote ya Senate, kikubwa ambacho mimi nakiona pale ambacho kinawagusa wa Marekani ni kile kitu ambacho wakilizungumza muda mrefu sana, ndio kilichukua muda wao mwingi. Wamesema wametoa nani kwa ajili ya wizara yetu ya mambo ya nje iweze kujibu, na naamini yote yale yalizungumzwa yatajibika tu, kwa sababu vitu vingine havipo. Wako huko nje wameambiwa na David McAllister na Joseph Steven hapa, lakini watajibika. Lakini kubwa ambalo nimeliona ni kuhusu China. China wanasema mahusiano yetu na China yamekuwa imara zaidi. Ndio maana wamesema lazima waangalie ni namna gani ya kuangalia hayo mahusiano yetu na China ambayo yanaanza kutishia usalama wa Marekani. Lakini sisi biashara kubwa na Marekani tunafanya ile Millennium Challenge, si ndio? Millennium Challenge ile na hii AGOA. AGOA ni ile African Growth nini? African Growth Opportunity Act ambayo ni sheria ile ya kibiashara ambayo ilitungwa miaka ya ngapi? Miaka ya 2000, miaka 2000 AGOA ile. Nafikiri Clinton alitunga ile. Kwa ile ni biashara, tunafanya biashara pamoja. Lakini AGOA ime stop, imesimama mwaka 2025. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa waongeze miaka mingine 30 au 35, ni miaka 35 wanaweka au 30. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hawajasaini mkataba wa AGOA wa African Growth ambayo ni Opportunity Act, ni sheria hiyo ambayo ilitungwa. Kwa hiyo tunafanya biashara, hatuhitaji kuacha kufanya biashara na Marekani. Lazima sasa, nimesema kitengo cha idara ya mahusiano ya kimataifa ya Chama cha Mapinduzi lazima iwe inajitokeza inasema hata maneno mawili, ili Watanzania wa kawaida wajue kwamba Chama cha Mapinduzi na waziri wa mambo ya nje wameweza kujibu Senate ya Marekani. Lakini mwisho naomba nizungumzie kuhusu haya yanayoendelea. Ninaomba sana Watanzania waendelee kumpa utulivu rais wetu mpendwa, kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana. Sisi ambao tunafanya kazi vijijini huko Chalinze, tunafanya kazi maeneo makubwa, tunaona na maeneo ya mijini mambo mengi. Hata hapa mjini Posta, hapo mjini Posta barabara zinalimwa. Nenda pale pale Kongowe inajengwa flying over. Nchi haijasimama kwenye masuala ya maendeleo, nchi haijasimama kwenye masuala ya elimu. Mama amekuta shule chakavu zote zimejengwa upya. Amejenga zaidi ya shule 100,000, zimejengwa shule, zimejengwa dispensary, zimejengwa vituo vya afya. Lakini vile vile hata matajiri wakubwa mama amewagusa. Mama anagusa matajiri wakubwa kwa kurekebishia masuala ya biashara, anakutana na TRA warekebishe haya masuala, wasiwaguse, wasiwasumbue sumbue, waweke mambo sawa. Lakini wale wakati nao mama amewagusa, wale wa chini bado anaendelea kuunda hii mifumo. Mama ntilia anawabadilisha kuwa mama lishe, au bodaboda anawabadilisha maafisa usafirishaji. Kwa hiyo Dr. Samia anahitaji utulivu ili aweze kulisaidia Nchi yetu ya Tanzania na kusaidia taifa letu. Kwa hiyo ninachoomba waandishi wa habari, nasema chonde chonde tumpe rais wetu utulivu ili aweze kusaidia watu wa juu, wa kati na wa chini. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze, wengi tunafahamiana lakini ndugu yangu, rafiki yangu, bosi wangu Kombo amezungumza mengi kuhusu taasisi zetu za kiserikali ambazo hawa wapinzani na washirika wao nje na ndani ya nchi wanatafuta namna, kila mbinu kuhakikisha wana uwezo wa kuparalyze sekta hizi ambazo ni muhimu na nyeti kwa serikali. Wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba walipambana kabla kuparalyze mifumo mikubwa sana ya kibiashara. Huko nyuma walianza na TPA ambayo ni bandari yetu, lakini bahati nzuri wakaweka sekta binafsi pale, wakaenda kwenye sekta ya utalii, wakatandika sekta ya utalii kwa sababu wanajua pale rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mambo makubwa sana, hasa alipotengeneza filamu ya Royal Tour. Duniani tulichokuwa tumepanga dunia ione mamilioni ya watu duniani, waliona zaidi ya mara mbili na watalii wakaongezeka. Kwa wakajaribu kutengeneza mifumo ya kuparalyze mifumo kwenye uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi napo wameanza kuparalyze sekta ya utalii. Wanapambana kweli kweli kuhakikisha, kwa sababu wanaona misururu ya magari zaidi ya 10,000 wanayaona huko Ngorongoro, wanaona magari zaidi ya 15,000 wanaona misururu inapita huko Serengeti. Kwa hiyo kila sehemu wanaona misururu ya watalii wanaenda. Tena sasa wakigeuka wakishangaa, mara wanamuona Drogba yuko nchini anakuja kutembea lakini na kutangaza utalii. Lakini ghafla wajakaa sawa, wanaona Rio Ferdinand huyu hapa kaja naye utalii, oh, hajaposti, ataposti tu, kwani kuna shida gani? Swala la Rio Ferdinand kuingia tu nchini, wao wenyewe huko duniani wanamposti. Na ninyi ni waandishi wa habari, mkiangalia namna anavyoposti yeye huwa anakaa muda mrefu, sio anaposti posti tu. Kwa hiyo kwanza Rio Ferdinand ametutangaza kweli kweli. Wakajaribu kumchafua Rio, akamwambia mimi sio mwanasiasa, mimi nimekuja kutalii Tanzania na kuona uzuri wa nchi ya Tanzania huwa naisikia. Na akasema yuko tayari kwenda kuconvince Messi, Ronaldo, Christian na wengine wengi wanaweza kuja Tanzania, na namuomba convince na Ndembele aje Tanzania kwa ajili ya kuweza kutalii na kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo sekta ya utalii, viongozi wake wakubwa waendelee kuwa makini na viongozi wa serikali, kwa sababu ni sekta ambayo ndio targeted na hao watu wahuni, kwa sababu ni sekta ambayo rais ndiye alikuwa mcheza filamu namba moja, rais wetu mpendwa ndiye alikuwa namba moja kuendesha ile filamu. Kwa hiyo naamini huko duniani filamu ipo inaendelea kufanya kazi internally. Sasa wanajua wakiparalyze wale wakubwa wao watafanikiwa, lakini naomba niwaambie, wamejaribu kuitengenezea Tanzania mikakati ya kila muda, Tanzania inavuka tu na tutavuka tu. Taifa hili ni taifa teule na naamini tutavuka salama, na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wote aliyoteua watavuka salama kwa sababu ni taifa teule. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenye sekta ya utalii, hawa wenzetu wanaona kule hii wildebeest movement ile, siku wanahama wale nyumbu wanahama kwenda Mto Mara, kile kipindi cha kuhama miezi ndio inakaribia hii miezi, alafu baadaye then wanarudi back Tanzania kwa ajili ya kuzaliana. Jamaa wanachukia sana kwa sababu hayo ni Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia, ndio ametupatia hayo mambo hayo. Kwa hiyo hii kitendo cha nyumbu kuhama kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo wanajaribu kutupiga lakini haiwezekani, na sekta ya utalii inaenda mbele na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia. Kwa hiyo hata wafanyeje, watumie vijana wao kuhakikisha wanaichafua sekta ya utalii na wakurugenzi na viongozi wake wakubwa na sekta nyingine, hasa sekta zetu za bandari na sekta nyingine za kawaida, hawatafanikiwa hata kidogo, hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu Mandhari nzuri, vivutio vikubwa, Mlima Kilimanjaro, vivutio vikubwa, Serengeti. Serengeti kila siku inashika namba 1 huko duniani. Ngorongoro inashika namba 1 huko duniani. Urithi wa dunia huo. Na Manyara, Mikumi, hata Saadani na vingine vyote vivutio vinawavutia hao wenzetu na wanatamani waje kutalii Tanzania. Kwa hiyo hata wakifanyaje, sekta ya utalii itaendelea kufanya vizuri, na viongozi wale waliokabidhiwa sekta hizi, hasa wakurugenzi, wanafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atawasaidia. Lakini nilikuwa nataka nizungumzie wenzetu wa South Africa. Mmeona sasa hivi kuna vurugu vurugu, lakini sisi Watanzania ndio tumewasaidia. Lakini nimepiga simu hata South Africa, wanasema Watanzania wengi hawatikiswi. Nilikuwa napiga Stellenbosch pale, wanasema Watanzania sio sana, wanatikisa watu wengine, sio Watanzania, kwa sababu wanawapenda Watanzania. Lakini wenzetu wa Kenya nao wame. Kwa hiyo sekta ya utalii itafanya kazi Tanzania, kwa sababu Kenya huwezi kupindua meza kuhusu Kenya. Kenya wenzetu ukabila upo. Tanzania sisi tutaendelea kuwa imara na Mwenyezi Mungu atatusaidia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.